Natengeneza vitu vizuri pia vya kuogopesha.
Ninapopita kwenye duka ambazo wanauza mbao, naona vyombo vingi ambavyo mbao yatengeneza. Jameni, kuna viti vya pendeza, vibati na meza vya pendeza, hivi vyote vyatengenezwa na mbao aina moja. Jameni, kuna viti vya pendeza, vibati na meza vya pendeza, hivi vyote vyatengenezwa na mbao aina moja. Nilipoangalia pembeni, nikaona jeneza kubwa, wengine wanasema sanduku ya wafu. Mara tu nilipoitazama jeneza hiyo, mara moja nikashikwa na hofu moyoni mwangu.
Sasa leo kuna aina mbili ya watu, wale wa kuogopesha na wale wanaofariji.
Sasa leo kuna aina mbili za watu. Ule wa kwanza ninapomwona, moyo wangu unafadhaika, kwa nini nimemwona mtu huyu analinganishwa na jeneza? Kazi yake ni kuogopesha binadamu wenzake. Kwa nini nimemwona mtu huyu analinganishwa na jeneza? Kazi yake ni kuogopesha binadamu wenzake. Ule wa pili ninapomwona, ninasema leo nimepona na nitafarijika kabisa kupitia kwake. Ule wa pili ninapomwona, ninasema leo nimepona na nitafarijika kabisa kupitia kwake.
Kuna Bwana Yesu anayebadili.
Mambo yote mabaya kwa mazuri, kuja kwake.
Kwa nini usimulete tatizo we?
Zako zote zinazotisha jamaa na wenzako,
Umejulikana kama jeneza.
rudi sasa ujiunge na sisi tulio wa Bwana.
Hata mzigo wako uwe mzito we.
Atauchukua ndugu kuja kwake.
Kuna Bwana Yesu anayebadili.
Mambo yote mabaya kwa mazuri, kuja kwake.
Kwa nini usimulete tatizo we?
Zako zote zinazotisha jamaa na wenzako,
Umejulikana kama jeneza.
rudi sasa ujiunge na sisi tulio wa Bwana.
Hata mzigo wako uwe mzito we.
Atauchukua ndugu kuja